هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفطن. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثون. وقال النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله: أنا دعوة أبي إبراهيم. Ndugu zangu Waislamu, wafuasi wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wapenzi wa kiongozi wetu Imamu wa 12 Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi kwa kuweza kutupa afya ya kuweza kuzidi kupumua, na leo hii tunaelekea mwishoni kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, tukiwa tunajiandaa kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dhulma, unyongefu katika ardhi, udhalili wa aina yoyote juu ya mgongo wa dunia ni vitu ambavyo itafikia zama na utafikia wakati vitu hivyo vitakwisha. Unyanyasaji katika ulimwengu wetu wa leo hii, ipo zama unyanyasaji huu utafikia mwisho. Ipo zama dhulma hii tunayoiona itakuwa imefika katika kikomo. Mtume Ibrahim alayhi salam, ambaye historia inatunukulia ya kwamba ni mtume ambaye alikuwa na sifa tofauti na sifa za mitume mingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, alifikia daraja tofauti na daraja ambazo walizoifikia mitume mingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Lakini Daraja hili alilolifikia Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, ambapo tunanukuliwa ya kwamba ni daraja la uimamu, ni martaba na manzila ya kuitwa yeye ni imamu, ni daraja ambalo ni la kipekee alolifikia mtume huyu Ibrahim alayhi salam. Qur'ani inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya kwamba wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Mwenyezi Mungu akinukuu namna ilivyokuwa ya kwamba alipewa mitihani mbalimbali Nabii Ibrahimu alayhi salam, ikawa mitihani ile ameishinda, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampandisha daraja, akamwambia ya kwamba wewe ninakufanya kuwa ni imamu kwa watu, kuwa na daraja tofauti na ile daraja ya utume uliyokuwa nayo. Yani yamaanisha ya kwamba daraja ya utume na daraja ya uimamu, uimamu daraja yake ni kubwa kuliko ya utume. Ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam akiwa ni mtume kafanya baadhi ya mitihani na akaishinda mitihani ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampandisha daraja. Lakini katika riwayati tunapokuja kuziangalia namna gani zinavyozungumzia tukio la Ibrahimu alayhi salam la kuweza kuishinda mitihani ile mpaka kupandishwa daraja, riwaya zinatunukulia ya kwamba Ibrahimu alikuwa na sifa za kipekee zilizomfanya aweze kushinda mitihani ile. Zinasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni rahiman hannan. Ibrahim alikuwa ni mwingi wa rahma, alikuwa ni mwingi wa upole, mwingi wa unyenyekevu na mwenye mapenzi. Ndipo tunapoambiwa ya kwamba ndani ya Uislamu wetu katika alamul barzakh, Nabii Ibrahim alayhi salam, katika ulimwengu wa barzakh, Nabii Ibrahim alayhi salam yeye pamoja na Sara ndiyo walezi wa hao watoto ambao wanakufa ndani ya Uislamu hali ya kuwa hawajafikisha baligh. Sasa ulimwengu wa barzakh, kutokana na kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam ni mwingi wa rahma na ni hannan, yeye ndiye mwenye jukumu la kuwalea watoto hawa ndani ya alamul barzakh, ndani ya ulimwengu wa barzakh. Sasa hizi rahma, upole na unyenyekevu uliokuwa kwa Ibrahimu alayhi salam ndizo sababu zilizompelekea Ibrahimu kuweza kushinda ile mitihani. Ndipo tunapokuja ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimnukuu Ibrahimu alayhi salam aliposema ya kwamba rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqima as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam kutokana na ile mapenzi aliyokuwa nayo, kutokana na kuwa yeye ni mwingi wa rahma, ilikuwa katika kila hatua anayopiga hakisahau kizazi chake. Katika aya tuliyosoma ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia ya kwamba inni ja'iluka linnasi imama, Ibrahimu akauliza, je, na katika kizazi changu?
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba ufalme wangu hauendi kwa madhalimu. Lakini ndani ya aya hii pia Nabii Ibrahim alayhi salam anakiombea kizazi chake baada ya kuwa amekipeleka kizazi chake Ismail ambaye ndiye mwendelezaji wa kizazi chake, akakiweka katika mji wa Makka, kisha akanyanyua mikono yake anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee na awaondolee mitihani wale, na kisha awape riziki, akimwambia ya kwamba nimewaweka katika sehemu ambapo hakuna chochote kinachopatikana, basi waruzuku, huenda wakawa ni wengi wa kushukuru. Namna gani anavyoonyesha ya kwamba alikuwa ni rahimu wa kizazi chake, alikuwa ni hananu juu ya kizazi chake, mpaka aya inapoendelea, aya nyingine ikimuonesha namna gani pia anavyojiombea yeye, na kisha anakuja kukiombea kizazi chake. Lakini swali la kujiuliza, kitendo tu cha Ibrahimu kukumbuka kizazi chake Ismail iwe ni sababu ya kumpelekea yeye kuishinda ile mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo tu cha kuomba katika kizazi chake pia kuwepo na maimamu, hiyo iwe ni sababu ya kuweza kumpelekea kushinda mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kufikia katika uimamu. Tunapokuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ndipo anapotuonesha ya kwamba hiki kizazi alichokiombea Ibrahim alayhi salam si kilichoishia tu kwa Ismail. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika hadithi inayopatikana kwa upande wetu pia na kwa upande wa pili, hadithi hii inanukuliwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akisema ya kwamba auha Allahu azza wa jalla ila Ibrahim faqala lahu inni ja'iluka linnasi imama, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Ibrahimu na akamwambia ya kwamba ninakufanya uwe ni kiongozi, ninakufanya uwe ni imamu kwa watu. Fastakhaffa Ibrahima farhan wa qala ya rabbi dhurriyati a'immatu mithli. Ibrahimu baada ya kuambiwa maneno yale akaingiwa na furaha, kisha akamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia ya kwamba ewe Mwenyezi Mungu, je, na katika kizazi changu pia watakuwa ni maimamu kama mimi? Fa auha Allahu ilayhi wa qala ay ya Ibrahim inni la u'tika ahadan la afi laka bihi, ewe Ibrahimu, hakika mimi sikupi ahadi kisha ahadi hiyo nisiweze kuitimiza. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Ibrahimu alayhi salam ya kwamba mimi ninapotoa ahadi huwa ni mwenye kutimiza ahadi zangu. Faqala Ibrahim alayhi salam mal ahadu alladhi tafi bihi, ni ahadi gani ambayo wewe utakayoitimiza? Faqala Allahu azza wa jalla al-ahadu alladhi afi bihi inni u'tika al-imama walakin adh-dhalimu min dhurriyyatika la yanalu, ya kwamba mimi nimekupa uimamu, nimekupa uongozi, lakini yule dhalimu katika umma wako, dhalimu katika kizazi chako hawezi kupata uongozi ule. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anaendelea akisema ya kwamba fantahati da'watu ilayya Wa ila Ali lam nasjud li sanamin qattu fattakhadhani Allahu nabiyya wattakhadha Aliya wasiya. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kumalizia hii hadithi akimwambia ya kwamba, akituambia ya kwamba baada ya kuwa Ibrahimu alayhi salam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ahadi zote alizopewa na Mwenyezi Mungu atazitimiza, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema ya kwamba yale maombi ambayo aliyoyaomba Ibrahimu, akiomba ya kwamba dhuria yake iweze kuingia na yenyewe kuwa ni katika maimamu, maombi yale yaliishia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na Ali, na akachaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuwa nabiyu, na akachaguliwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuwa wasiyu.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Rahma, huruma, mapenzi ya Nabii Ibrahimu alayhi salam kwa kizazi chake, ambayo maombezi haya yaliyopita tunaona ya kwamba ni aliwaombea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na kizazi chake ili kufikia katika daraja ya uimamu. Kitendo hicho ndicho kilichompelekea Nabii Ibrahimu alayhi salam kuweza kushinda ile mitihani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo la kuwapenda Ahlul Bait alayhi salam, kumpenda Mtume, kumpenda Ali ibn Abi Talib, ndilo lilompelekea Ibrahimu kushinda ile mitihani, ndilo lilompelekea Ibrahimu kuwa ni imamu, kupata ule uimamu ambao amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi pamoja na kizazi chake.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'ani inatunukulia ikimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ikisema ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi isipokuwa sababu ya kutumwa wewe Mtume Muhammad ni uende ukawe ni rahma kwa viumbe vyote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi huwa bikamilihi huwa rahma, yeye mtume yeye mwenyewe ndiyo rahma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kama rahma. Rahma aliyosifiwa nayo Ibrahimu alayhi salamu ya kwamba ni rahimun hannanu, ameiktasibu na kuichukua kwa Mtume Muhammadin ambaye yeye ndiye asili ya rahma, ambaye yeye ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni rahma. Kwa hiyo kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, ile iliyodhihiria kwake, rahma iliyodhihiri kwake ni juzu min rahmati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini ikiwa baadhi ya mitume ambayo iliyokuwa kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, na huenda yote, kila mtume ambaye aliyekuwa anasifika ya kwamba yeye ni rahimu, basi rahma yake ameichukua kwa Mtume Muhammadi. Sasa je, hii rahma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ambaye huwa bikamilihi huwa rahma, ni lini itakuja kuja Kutawala katika huu ulimwengu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema ya kwamba Mtume Muhammad ni rahma, na hawa ambao mitume iliyopita ikisifika ya kwamba ina sifa ya kuwa ni rahim, imechukua kwa Mtume Muhammad juz'an minha. Famata rahma, ni lini hii rahma itakuja kutawala na kuenea katika huu ulimwengu wote? Ikiwa katika zama za Mtume Muhammad yeye mwenyewe hiyo rahma ambayo anasifiwa nayo haikuenea, kwa sababu sehemu kunapokuwa na sifa ya kwamba viumbe vyote vimeenewa na rahma, hakuna ufasidi sehemu hiyo, hakuna dhulma sehemu hiyo, hakuna uonevu na unyongevu sehemu hiyo. Sasa ni lini rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali itakuja kuenea na kuondosha dhulma na binadamu wote na viumbe vyote kusifika ya kwamba vimefikiwa na rahma? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ndani ya Qur'ani akisema ya kwamba walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha ni lini hii rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali itakapokuja kuenea ulimwengu mzima na kukifikia kila kiumbe. Ni pale anaposema ya kwamba alishaweka ahadi na kuelezea katika Taurati na katika dhikri ya kwamba hii ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuja kurithiwa na kuenezwa rahma za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na salihina na watu wema. Ndipo mufassiruna wakielezea katika neno laqad katabna wakisema ya kwamba ni kitaba tashri'ia na kitaba takwinia. Yani tashri'ia kivipi? Ya kwamba kila mukallaf atakiwa kuamini ya kwamba ipo siku rahma ya Mtume Muhammad itakuja kuenezwa na aswali. Na kitaba takwinia ni kwamba mahma yakunu, vyovyote itakavyokuwa, lakini hatman itakuja ardhi hii kuongozwa na waliokuwa wema. Sasa man humu salihun, ni kina nani hao salihun watakaokuja kueneza rahma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ambao wameelezewa katika Zaburi na wakaelezewa katika dhikri, ambao Zaburi ni kitabu cha Nabiyullah Daud na dhikri, baadhi ya mufassiruna wanasema ya kwamba dhikri hapa inakusudiwa Taurati, wakiwa baadhi ya mufassiruna wakinukuu baadhi ya maneno ambayo yalioelezewa ya kwamba salihun watakuja kueneza rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika ulimwengu. Wanasema wakinukuu maneno kutoka katika kitabu hicho Zaburi, wakisema ya kwamba kauli inayosema ya kwamba inna salihina sayarithuna al-ardha wa yaskununa fiha ila al-abad, ya kwamba as-salihun watakuja kuitawala dunia na kuiongoza dunia na kueneza rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi mpaka milele.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ndani ya Zaburi ndiyo hayo hayo yanaendana na maneno walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihin, yanaendana na maneno ambayo yaliyokuwa ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa man humu salihun? Imamu Sadiq alayhi salam anajibu katika hadithi hii akielezea ya kwamba as-salihuna hum Muhammadun wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anaelezea Kwamba hawa watakaokuja kuirithi hii ardhi na kueneza rahma za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ni Muhammadun wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa na maana ya kwamba kiongozi wetu wa 12 jukumu kubwa atakalokuwa nalo ni kueneza rahma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi na kuhakikisha ya kwamba dhulma, unyanyasaji, uonevu unaisha katika huu ulimwengu. Na hapo ndipo aya ya Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya kwamba mtume hakutumwa isipokuwa ni rahma kwa waja wote itakapokuwa imefanyiwa kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu anaahidi katika maneno yake akimuonesha Ibrahimu alayhi salam ya kwamba aliweza kushinda mitihani yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kikubwa kilichomsababisha kushinda mitihani ile ni kwamba mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambayo ndicho kizazi chake, na huruma yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ndivyo vilivyokuwa ni sababu ya Nabii Ibrahim alayhi salam kushinda mitihani ile alopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa kama ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi pamoja na kizazi chake, ni juu yetu kujifunza kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kama kuwapenda tu Ahlul Bait alayhimus salam, aliweza kuishinda mitihani ile, iweje mimi na leo tuwapende Ahlul Bait alayhimus salam, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiweze kutulipa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiweze kutujalia ni wenye kuishinda mitihani ya kidunia inayotuzunguka. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonesha hilo ya kwamba yeye ni mwenye kuwalipa wale wenye kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam, akawa ni mwenye kutuhimiza sana juu ya kuwaswalia Ahlul Bait, na yeye mwenyewe akianza ya kwamba yeye pamoja na malaika wake hawawasahau Ahlul Bait, basi na sisi tusiwasahau hawa watu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Imam al-Hasan alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala Imam Zainul Abidin alayhi salam.
صل على إمام الباقر عليه السلام،
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على الإمام الصادق عليه السلام،
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على إمام الكاظم عليه السلام،
اللهم صل على محمد.
وصل على إمام الرضا عليه السلام،
اللهم صل على محمد وآله.
وصل على إمام الهادي عليه السلام،
اللهم صل على
وصل على إمام الجواد عليه السلام، وصل على إمام الحسن العسكري عليه السلام، وصل على إمامنا محمد المهدي المنتظر القائم عجل الله تعالى فرجه الشريف.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا بلطفك يا كريم.